Karibu mtazamaji. Waambiwa siku zote kwamba kipindi cha Zilizala Viwanjani ni kitamu kama mua. Wajua mua, utamu wa mua pale mwisho, wakati ni pingili ya mwisho ndio utamu wa mua unakolea kwelikweli kwenye ulimi. Sasa awamu hii ya mwisho tutaangazia ligi kuu ya Uingereza na tunaye studioni Stuma na vile vile Santos wataizungumzia hiyo. Lakini kabla hapo kuna jamaa anasema leo lazima tuvune huko Watford. Manchester United ni timu kubwa. Mwalimu Hassan Moseri akiwa Gatundu Kusini. Geoffrey Mtai anasema Jenerali Ababu Namwamba akiregeshwa Wizara ya Michezo nitafurahi. Mwanahabari wa habari za michezo Bwana Makori anasema kipindi kizuri sana. Anataka waziri ambaye ashawahi kuhusika na michezo kwa njia moja ama nyingine. Yupo Dagoretti Kona. Makori anasema Wario aa, Wario hapana. Ameandika hapa Wario tawe. Mkufunzi wa timu ya Watford Marco Silva ana uhakika kuwa kikosi chake kitaweza kushamiri dhidi ya Manchester United watakapomenyana leo usiku. Watford ilishinda Newcastle United mabao 3-0 siku ya Jumamosi.
I don't want to talk about speculation. This is for you. I want to talk. I'm stay here to talk about the game. And I'm really happy like we perform again this afternoon, and this is most important for me.
Anafanya kazi nzuri sana pale Watford, ndio maana Everton inammezea mate kwelikweli Marco Silva. Tuangalie ratiba ya mechi za leo, na tukiangalia ratiba Stuma, nilikuwa najaribu kuangalia arafa zangu, sioni yeyote ambayo jamaa labda anauliza unakwenda kanisa gani? Ni docs tu ya Santos. Sio kama wewe unaenda kanisa gani. Sasa leo usiku Stuma, mwanzo shabiki wa timu gani vile? Uingereza. Uingereza.
Arsenal kama kawaida.
Mbona huna confidence ya kusema tu Arsenal?
Nilikuwa nataka nikusikie vizuri. Unajua umeongea ukipoint pale.
Na mbona ulijibu na sikurudia swali?
Eh?
Sasa Arsenal ni kesho. Leo na mliibia Burnley weekend kusema la kweli.
Unajua kitu muhimu ni kwamba ushindi ni ushindi. Nakumbuka tukicheza na Manchester City pia walituibia na tuka move on. Penalty na offside.
You accepted and moved on.
Sasa pia wakubali na waendelee na maisha.
Haina shida. Haya, leo unaonaje? Tuna mechi nne. West Brom na Newcastle. Newcastle hii iliyofungwa na Watford nyumbani. Leicester dhidi ya Spurs. Nafikiri ndio achia mbali Watford na Man U. Leicester Spurs itakuwa mechi tamu sana Stuma.
Ni mechi tamu, lakini ukiangalia vizuri, ukiangalia hizo timu mbili timu ambayo saizi inacheza vizuri sana, ukiangalia Leicester bado wanasuasua, hawajapata mwendo vizuri. So mi bado nitapatia Tottenham Hotspur.
Utapatia Spurs haswa baada ya kwenda sare weekend.
Exactly. Ya, ukiangalia vizuri, unajua Spurs wanacheza lakini wakati wote wanaweza funga, lakini ukiangalia Leicester wakianza mechi alafu wakue chini inakuwa ni vigumu sana kurudi kwenye mechi.
Hata baada ya kumtimua kocha. Labda Jerry, mechi gani wewe unaiangalia kwa karibu sana? Kuna Brighton ambayo ilifungwa na United bao 1 dhidi ya Palace. Palace nayo ilipata ushindi dhidi ya Stoke. Alafu Leicester, Spurs, West Brom, Newcastle, Watford, Man U. Jerry Santos mwenzako ni Arsenal, wewe?
Mimi naweza nikasema Manchester United, lakini mimi
Unasema hivyo kwa sababu leo huna matumaini na timu yako hapa.
hapana, sababu ninazo.
Hana timu.
Ehe.
Mimi sio mshabiki mkubwa sana wa timu za nje ati nazifuatilia sana.
Ehe.
Nafuatilia za nyumbani zaidi ya kuliko za nje.
Kuliko hata sisi, hata mimi na Stuma.
Sababu
Kwa hiyo leo unaonaje Man U na Watford?
kama kawaida Manchester United anashinda, ndio kwa goli nyingi tena, sio moja
Anashinda?
Ukiangalia vizuri wana nafasi ya kushinda, lakini kama Watford wanaweza tufanyia kazi watushindie hii mechi.
tu. Hiyo ni kama
Kama unajua
But wana uwezo, Watford wana uwezo.
ila.
Stuma, mamilioni wanakutizama sasa hivi na wadhamini wa kipindi ni Betin. Hela mtu aweke wapi? Watford au Man U?
Hiyo ni uamuzi wake, lakini mimi nasema wangu, ukiangalia vizuri Man U wakianza ligi walikuwa wanapiga mtu 4 ikakuwa ni kama mtindo, unaona? Lakini imefika mahali hizo mabao zikapotea. Ukiangalia hata mechi yao ya mwisho
Lakini juzi Newcastle walifungwa 4-1 kabla hii ya Brighton.
sawa, lakini mimi naangalia juu ya Man United.
Ya what?
Ukiangalia game yao ya mwisho wakati walifunga ile deflection, game ikienda kuisha, ukiangalia kumeanza kuwa Upungufu wa mabao.
Lakini Situma, hii weekend ukiangalia timu kubwa baada ya klabu bingwa na Europa zimeumia. Angalia Spurs ilikwenda sare, hata Real Madrid na Malaga, Ronaldo amefunga mwisho mwisho. Angalia Arsenal, wizi wa dakika ya 90.
Lakini Real
Angalia Man City, Raheem Sterling ilibidi atumie kifua miguu.
Ukiangalia vizuri, ukiangalia kama Real wamekuwa wanafanya vizuri Champions League, lakini ligi ya nyumbani wamekuwa hawako sawa kabisa. But ukiangalia hizi timu, mimi naongelea bado kwa hii Manchester United hii timu. Ukiangalia vizuri ukiangalia Spurs, no, ukiangalia Spurs wamekuwa wanapiga mtu 2-1 na bado wanashinda, lakini ukiangalia hii timu hii nyekundu hii, ukiangalia mabao zimekuwa chache sana sasa hivi.
Aongelee Arsenal.
Lakini saizi Mourinho anasemaje? Alama tatu muhimu. Kigoli kimoja tu twende kazi.
Hiyo ndio uzuri ya mpira. But sasa wakati hiyo bao moja itakosekana ndiye atajua.
Atarudi Zlatan, amerudi. La mtazamaji. Alafu Santos, huku niambia ubashiri wako Leicester Spurs.
Leicester, Spurs, Tottenham au Spurs?
Si Leicester inacheza na Tottenham Hotspur, ndio Spurs hiyo.
Ya. Nitampa Tottenham.
Tottenham.
Yeah.
Kwa hiyo mtazamaji utakumbuka siku zote leo tarehe ngapi? 28 Novemba kwamba Situma na Santos walikuambia hela zako za mshahara wa Novemba weka kwa Spurs na Man U.
Mimi sijasema hiyo.
Waweke kichwa kwa lugha ya wawekezaji wanasemaje?
Wawekeze.
Waweke kichwa.
Ala, umesikia kichwa?
Mimi naweza wekea Man U.
Naam,
Wakifungwa sitakuwa nasikia uchungu wa kupoteza hela, but wakishinda pia nitakuwa nimeingiza hela.
Hela utapata. Haya, mchezaji mwingine ambaye amekuwa na jeraha muda mrefu, ikanikumbusha jeraha la Situma, ndio nilikuwa nalizungumzia msimu uliopita ukimalizika, ni Gareth Bale. Alikuwa akichezea timu hiyo ya Spurs kabla ya kwenda zake Real Madrid, lakini yupo tayari kurejea kikosini kwa mara ya kwanza tangu Septemba 26 alipopata jeraha kwenye mechi dhidi ya Borussia Dortmund kwenye michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Bale atajumuisha kwenye kikosi kitakachocheza leo hii dhidi ya Fuenlabrada katika mechi za Copa del Rey.
Terminar el trabajo.
We have to finish our job. The first leg was very good after scoring 2 goals and playing very good football.
Yo creo que, como tú decías, el partido de ida ha sido muy bueno,
What we need to do is continue to play well and win the match to qualify for the next round.
marcando dos goles y jugando bien además y muy bien.
I cannot tell you when he is going to be at 100%.
Y eso no te lo puedo decir a 100%, a 150%, no te puedo decir cuándo.
The good news is that he is going to be available to play for us.
La idea es que mañana va a estar con nosotros, que pueda jugar, que puede.
He needs to play, and the idea is for him to play.
Yo lo veo bien.
Ndio timu ya Zinedine Zidane hiyo. Zitakuwa ni mechi za Copa del Rey nchini Hispania, ligi kuu ya Uingereza na vile vile ligi ya Ufaransa, ligi ya mechi zitakuwa zikichezwa. Na kikubwa ambacho tunakiangazia tukimalizia kipindi, kabla sijaangalia watazamaji wanasemaje hapa. Situma, wajua Bale anazungumziwa, ndio maana nikakuita. Inakuwaje, unahisi vipi umekaa nje muda mrefu kutokana na jeraha, sasa unafanya kurudi tena unapata jeraha unarudi huko kama ilivyokuwa kwa Bale akakosa mechi ya Wales. Majeraha tumeyaona, nakumbuka kina Pogba, sasa hivi mtoto wa nyumbani, Wanyama, Zlatan, hali kama hizi huwa kinakuwa kipindi gani wakati umejeruhiwa na wenzako wanapiga mpira bwana?
Huwa kinakuwa kipindi cha mgumu sana kwa mchezaji, but kitu ambayo inaweza kupa motisha ni kwamba kama timu yake inashinda. But kama uko kwa jeraha, uko kwenye mkeka na unapata kwamba timu yako haishindi, inakuwa ni mara mbili ama mara tatu unapata usikii vyema, kwa sababu unaona kwamba ungekuwa sawa, maybe kuna mahali ungesaidia. Lakini wakati umeumia ndio ujisikii vizuri na feel kwamba wenzako ukiona wanacheza unaona ningekuwa pale, unaona. Lakini kama wanashinda inakuwa ni salama. But ukiangalia kwa mtu kama
Na je, labda wanashinda na wewe uko nje na yule ambaye amechukua nafasi yako naye ni mkali zaidi mpaka watu wanakusahau.
ya inafanyika, but ukiwa mchezaji ambaye unajiamini sana, indakana inakusaidia wewe kurudi na uweze kuwa katika kiwango cha juu, kwa sababu mtu ambaye umeweka pale ambapo anacheza akicheza vizuri inamaanisha kwamba wewe ukirudi lazima uweke bidii zaidi ndio uweze kuweza kucheza. Unapata kivyake inakusaidia, kwa sababu kama yule anacheza vizuri na wewe ukikuja uweke bidii ucheze zaidi, itamaanisha kwamba uko juu na mchezaji anafurahia hali kama hiyo.
Santos, jeraha ambalo umekaa sana nje muda mrefu ni kama miezi mingapi?
Kuna kipindi nimekaa nje karibu miezi 6. Yeah.
Ukiwa timu gani?
Nikiwa Coastal Union nilipata, ya Tanzania, nilipata fracture kidogo, nikafungiwa hogo, nikakaa nao wiki 6, kuangaliwa ikawa haijashikana vizuri, lakini nashukuru Mungu nilirudi na nikaweza kucheza.
Kule TZ. Naam. Ndio ile nilikuwa nasikia kwamba ulikuwa unadai kuna mtu, kuna mkono wa mtu kule TZ. Ndio ile jeraha hilo. Ulikuwa unasema kuna mkono wa mtu. Mtazamaji anaambia hapa Hassan Juma amerejea, anatizama makala, amefurahi ajabu. Na mwingine ambaye pia amekuwa nasi hapa anasema Watford ni wanyonge. Watapigwa 2-1. Huyu ni shabiki anajiita Domi. Anasema Watford wa United kwamba
Shabiki wa timu gani? Uko sio unaona wewe ni shabiki huyo.
mwingine anasema hivi, Wario angatuke taratibu, tutafute mtu mwingine hata kama ni Situma. Maneno ya Kakamega, maeneo ya Kakamega, Elkana Zekel anatizama mpira akisubiri CECAFA. Tukiondoka Jerry Santos, nani unamwona atakuwa waziri wa michezo?
Kwa kweli tungependa ambaye atakayepewa kazi hiyo
Jina huna Santos, tunaondoka Santos, jina huna. Utanipa labda tutakakutana.
nitakutumia kwenye mtandao usome.
Lakini tanisome hapa jamaa waone. Wanatizama wakiwa Ikulu. Nani waziri wa michezo anachukua?
Mimi nitasema hivi. Ukiona umetoa ile orodha, kabla orodha tu ya wale unaona wanaweza kuchukua ministry.
Nimeiona.
Kama ungenipa kabla tuanze nini, kabla tuanze show, ningekwambia. Sasa kama unaweza nionyesha, naweza kuambia.
Nikushukuru sana James Situma, huyu rais wa KEFWA, kuangalia maslahi ya wachezaji na vile Tusker tunawatakia kila laheri mwaka ujao. Jerry Santos pia Posta tunawatakia kila laheri mwaka ujao, na pia kama walivyosema tupo nyuma ya Harambee Stars mechi za CECAFA, na kwa mashabiki wa United, Spurs, Leicester tunawatakia kila laheri mechi za ligi kuu ya Uingereza zitakazochezwa leo hii. Najua Wario umekuwa ukitazama kipindi pamoja na rais katika ile ikulu ya Nairobi. Ukiregeshwa kila laheri, usiporegeshwa ni kama Situma anapokuwa na jeraha, mtilie dua yule ambaye kwamba ataingia. Mie ni Hassan Mwana wa Ali, nitakukabidhi mikononi pake mtoto wa kike Zubeda Kome kuendeleza jukwaa ambapo atasema mengi kuhusiana na leo hali ilivyokuwa haswa kisiasa na kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta. Kwaheri kwa muda.